Ndugu mgeni rasmi, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa nafasi ya kujumuika leo hapa tukiadhimisha siku ya figo duniani. Mungu ametupa nafasi hiyo, lakini pia amehakikisha kwamba figo zetu bado zinafanya kazi, vinginevyo tusingekuja hapa. Napenda kushukuru mgeni rasmi kwa kupata nafasi ya kuja kujumuika nasi katika siku hii muhimu ambayo wataalam wa figo nchini Tanzania wakishirikiana na wataalamu wa figo duniani kote kwa namna mbalimbali pamoja na wadau wengine wameandaa shughuli hii ifanyike hapa Dodoma. Dodoma kama makao makuu ya nchi yetu ni mahali muhimu, na mambo yote mema na makubwa yanatakiwa yatokee hapa. Lakini cha kufurahisha zaidi ni kwamba watu wamekuwa wakijitokeza kupima afya zao, kwa sababu hilo ni jambo la msingi kuliko hata sherehe au maadhimisho haya. Mwisho wa yote, tungetamani kuona Watanzania hawaugui magonjwa ya figo yanayotokana na kutochukua tahadhari muhimu na wakati husika. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma na kama taasisi ya umma ambayo ni mali inayomilikiwa na Watanzania wote, tuliona ni muhimu kushiriki kikamilifu katika uandaaji wa shughuli hii kwa sababu nyingi. Shughuli hii inawahusu Watanzania ambao ndio wamiliki wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Kila Mtanzania amewekeza mtaji wake pale Chuo Kikuu cha Dodoma, na kwa sababu mtaji huo ni kwa ajili ya kuelimisha Watanzania katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na afya zao, na ndiyo sababu tuna shule kuu inayofundisha mambo ya tiba, tuna shule kuu inayofundisha mambo ya uuguzi na afya ya jamii. Ni wajibu wetu, na tukijua wajibu huo tuliamua kwamba tuwe mstari wa mbele katika kuandaa shughuli hii. Lakini pia ili kuonyesha kwamba tunafundisha wataalamu ambao wanajua wanachotakiwa kukifanya baada ya kumaliza masomo yao, ndio sababu wataalamu ambao wanashiriki katika kufundisha, lakini na wengine ambao wanajiendeleza wako kwenye mabanda yetu na wanashiriki katika kuchunguza afya za wananchi wa Dodoma na wengine ambao watakuwa wamepata nafasi ya kufika hapa. Kwa hiyo shughuli hii kwetu sio shughuli ya ziada, ni shughuli ya msingi katika majukumu ya msingi ya chuo kikuu chochote, pamoja na kutoa taaluma, kufanya utafiti na ubunifu, ni pamoja na kutoa huduma kwa jamii katika maeneo ambayo chuo hicho kimebobea. Na Chuo Kikuu cha Dodoma kinafundisha madaktari, tena madaktari wazuri, na tukishirikiana na hospitali ya kibingwa ya Benjamin Mkapa tunaendelea kutengeneza kituo kizuri kwa umoja wetu ambacho kitakuwa kinatoa huduma zote na nzuri za afya. Kama ambavyo kaimu mkurugenzi amesema, tunatamani huko tunapoenda mbele, watu wakitaka kupata matibabu mazuri katika nchi hii basi wajue wanakwenda Dodoma, na Dodoma lazima afike katika eneo la mji wa afya, na mji wa afya tunaotaka kuutengeneza unahusu Chuo Kikuu cha Dodoma na wenzetu wa hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa kuja hapa Nyerere Square tunaonyesha kwamba majukumu yetu hayabagui wala hayachagui. Manake hapa ndipo wananchi wa Dodoma wa kila rika na kila kada wanapatikana, na hao ndio ambao tunahitaji kuwahudumia. Chuo Kikuu cha Dodoma kimekuwa ni mdau mkubwa wa kueneza elimu kuhusu namna ya kupambana na magonjwa ya figo au magonjwa yanayosababisha mwishowe magonjwa ya figo, na pia namna ya kuwahudumia wagonjwa ambao wanapata magonjwa hayo.
Toka mwaka 2013 kama ilivyosemwa, tulishaanza katika Chuo Kikuu cha Dodoma, pia hospitali ya Dodoma ya chuo kutoa huduma ya kuchuja damu kwa wagonjwa ambao imefika hatua hiyo. Mwaka 2003 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Afya ilisaini mkataba wa makubaliano na shirika moja kule Japan linaitwa Tokushukai Medical Group. Na katika hiyo mojawapo ya masuala makubwa ilikuwa ni namna ya kuendelea kuboresha afya za figo, lakini pia kupambana na magonjwa ya figo. Na shirika hilo ndio lilitoa mashine za kwanza 10 ambazo zimeendelea kutumika pale UDOM, lakini pia na kutoa mafunzo kwa wataalamu wetu kuhusu swala la upandikizaji wa figo. Katika bara la Afrika ni nchi chache sana zinazofanya hiyo. Kuna Afrika ya Kusini, kuna Ghana, Nigeria na nchi zingine chache, na Tanzania imo katika hilo. Nafikiri Watanzania tunahitaji kutembea kifua mbele, kwa sababu pamoja na kwamba wakati mwingine huwa tunadhani hatufanyi mambo makubwa, tukiangalia uwekezaji katika sekta ya afya, tukiangalia nchi ambao huduma ya bima ya afya inakuwa kwa kasi na watu wengi wanakuja kutoka nchi zingine kuja kujifunza nchini Tanzania, tunahitaji kuipongeza serikali yetu kwa kiwango cha juu, na hasa mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia kwa jinsi ambavyo anaonyesha mwongozo, na yeye kama mama anawapenda watoto wake wote wa Tanzania, ndio sababu anawekeza kwa sehemu kubwa katika huduma za afya. Ninaendelea kuhimiza kwamba tunahitaji kupima afya zetu, tunahitaji kujua ni magonjwa gani ambayo yanaweza yasijionyeshe wazi, lakini kumbe yanachangia katika kuifanya afya zetu na hasa afya za figo kupata changamoto. Na kwa kweli kwa takwimu ambazo zipo, tuna wagonjwa wa matatizo ya figo wanaongezeka duniani na nchini kwetu, na ndiyo sababu swala la kufanya vitu ambavyo vitatusaidia kupambana na magonjwa haya ni la muhimu. Na ninafurahi kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kina wataalamu waliobobea katika masuala ya lishe na lishe kwa wagonjwa, ikiwa ni pamoja na wagonjwa wenye matatizo ya figo. Na kwa hiyo ninawakaribisha wote kuja kujifunza hayo, na tumekubaliana kwamba tutaendelea kutengeneza kozi fupi fupi ambazo tutazitumia kwa ajili ya kuelimisha umma kwa upana zaidi. Lakini pia ninyi mna wadogo zenu, mna watoto wenu, waambieni Dodoma tunatoa digrii ya mambo ya lishe, na hasa lishe kwa ajili ya afya ya muda mrefu. Na wakati wanajiuliza wakasomee wapi, mwambieni ni jirani tu hapa Dodoma, nenda pale utasoma Chuo Kikuu cha Dodoma na utakuwa umeiva vizuri. Sisi kama Chuo Kikuu cha Dodoma tutaendelea kutoa elimu hapa Dodoma na nchini Tanzania na sehemu zingine zote, ili watu wawe na afya njema, kwa sababu hii ndio kazi ambayo tunaendelea kuifanya. Tutaendelea kuelimisha madaktari bingwa katika maeneo haya na maeneo mengine, na tuna imani kwamba kwa kufanya hivyo tunaunga mkono kwa kiwango cha juu kabisa juhudi za serikali yetu za kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa na afya bora. Napenda kushukuru sana serikali kwa kuendelea kukisapoti chuo chake, Chuo Kikuu cha Dodoma, na kutuwezesha kufanya mambo mengi ikiwa pamoja na shughuli ambayo tumeifanya na tunaendelea kuifanya hapa. Tunashukuru sana Wizara ya Afya, kwa kweli tunashirikiana kwa karibu, na tunawashukuru mapacha wetu Hospitali ya Benjamin Mkapa ambao kwa kweli tunafanya shughuli zote hizi kwa pamoja, na mafanikio yanayoonekana yanatokana na namna ambavyo tunajua kwamba tuna dhamana ya pamoja ya kuwahudumia Watanzania. Tunaweza kuwa tuna majukumu ambayo yako defined, lakini ukiangalia kwa upana wake dhamana yetu moja kama taasisi za umma ni Nchini Tanzania ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma zilizo bora kutokana na ushirikiano ambao tunao. Lakini pia pamoja na kwamba hapa hawapo, nawashukuru sana wenzetu wa Tokushukai Medical Group kule Japani ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa karibu na sisi kuhakikisha kwamba huduma za figo katika nchi hii kupitia mkoa wa Dodoma na kupitia taasisi zetu hizi mbili zinaendelea kuwepo. Tunaendelea kushirikiana nao, na kwa kuwa tunafanya vizuri, wanaonyesha dalili za kuendelea kufanya kazi kwa pamoja na sisi. Pia nipende kuwashukuru sana wataalamu wote wa figo na hususan wanaofanya kazi hospitali ya Benjamin Mkapa na Chuo Kikuu cha Dodoma kwa ngazi zote, kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Ni heshima kwenu ninyi, ni heshima kwa taasisi zetu, ni heshima kwa nchi yetu kwamba pamoja na changamoto ambazo zinaweza kuwepo, lakini bado tunafanya kazi kwa pamoja na kwa ufanisi. Ninawapongeza sana kwa hilo na niwapongeze wafanyakazi wote wa maeneo hayo. Na mwisho kabisa niwapongeze vijana wetu waliotuimbia wimbo mzuri, na ninapenda kutambulisha umma huu kwamba Chuo Kikuu cha Dodoma kinafundisha mambo mengi, ikiwa ni pamoja na waimbaji waliosoma kama hao. Hata hizo sauti mmeziona kama zinaonekana zina degree ndani yake. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kusoma programu mbalimbali katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni chuo chenu na wa kusoma ni nani.
Figo zenye afya kwa wote ndio mtaji wa taifa. Figo zenye afya kwa wote, sote tukapime tuweze jua hali ya afya zetu, tutimize pia malengo yetu. Figo zaajibika.
Ameimarisha urafiki kimataifa, wawekezaji
Dr. Mwajuma Ngumbu sikuoni kwenye mazoezi ya kucheza.